Uwakilishi wa watu wenye ulemavu kwenye bunge la kitaifa, kaunti na hata katika uteuzi wa nyadhifa mbalimbali, ila kuna wachache wanaojituma na kujitosa ulingoni kupambana na watu wengine. Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin, kujitosa rasmi kwa mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi katika kinyang'anyiro cha ugavana wa Bungoma ni hatua bora ya kuigwa na wengi wenye ulemavu.
Kujitosa rasmi kwa mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kwenye kinyang'anyiro cha ugavana wa kaunti ya Bungoma mwaka 2027 siyo tu kwa manufaa yake mwenyewe, ila ni mfano wa kuigwa kwa baadhi ya walemavu. Henry Opilo ambaye ni mkazi wa Musikoma kwenye eneo bunge la Kanduyi anasema kuwa walemavu hawajawa wakijihusisha na siasa moja kwa moja, ila sasa kando na kutunikiwa 5% kuwakilishwa, wana nafasi ya kumenyana na watu wengine.
You can see even other electoral seats, MCA, MP, it attracts very few people from either gender. The women are already well protected. If they can't run for these other seats, they can go and run for women rep. But you see, the field for people with disability is very restrictive. And for one of us to come up to that level of even just wanting to be a governor, it's very encouraging. But the demeaning politics reflects the position of a person with disability in this society, that you can't get it. Anything that a person with disability has a right over, they must bring in a demeaning politics.
Opilo anasema kuwa Wanyonyi ni ishara ya siasa ya amani na ujio wake utapunguza vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika kaunti ya Bungoma.
If you look at Bungoma with the experiences we have had, then that is where Tim comes in. A person with disability that Tim brings in is that the two may look very good with their own resumes, but at least we are sure that a person with disability will not sponsor violence, will not bring out politics of chaos. Tim is very polished, very humble. The demeanor, the stature is good for this county. Two, look at what he has done in Westlands. Look at the cosmopolitan nature of that constituency.
Kwa zaidi ya miaka 10 baada ya ujio wa ugatuzi nchini, Opilo anasema kuwa bado kuna zaidi ambayo yafaa kutekelezwa ili kuafiki malengo ya mwaka 2030.
We need a manager of some sort. And there are many. Look at what is happening in Central. Look at what is happening. Even Oparanya, Governor Oparanya did very well in Kakamega because he did not pursue the populist politics that the governorship does not want. It's about skills. It's about looking at what is good for the county.
Amewataka walemavu kutotumia kikwazo cha ulemavu kusalia ombaomba, huku akiwasihi wazazi kuwapa watoto wenye ulemavu elimu ili kushindana na wengine katika jamii.
Na ulemavu katika society, ndugu yangu, sasa sahizi hata ulemavu wa miguu na mkono ni watu tu naona hata watu wazima kama wewe na vile na kuona natembea hivi, lakini amejiweka katika njia ya omba omba. Sasa hiyo ndio ulemavu mbaya kwa society kuliko ulemavu ambao unaona wetu.
Kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Bungoma kimewavutia mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, aliyekuwa gavana wa pili Wycliffe Wangamati, mfanyabiashara Zakaria Barasa na Dennis Nabiriki. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Mtazamaji, walimu wa